Ndoa sio nini? Sio mkataba. Ndoa ni agano. Kwa hiyo watu wameishi kwenye ndoa kama mkataba, na hapo ndipo shida inapokuja kuanzia. Si unajua mkataba una masharti. Sasa yale masharti yakikuuka, mkataba unafanyaje? Unakufa automatically, na hiyo ndio shida inapoanzia. Lakini ndoa ni agano, na tutakuja tujifunze kwa nini ni agano. Agano lina tabia gani? Tunapoanzia mahali hapo, kwa tutapata msingi, alafu tutaenda. Leo tunaongelea utangulizi tu. Hebu nisome kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo ndoa ilipoanzia. Mungu akaona huyu mtu akikaa peke yake si vema, kuna sehemu amepungua, nimfanyie mtu mwingine ambaye wataambatana naye ili kutimiza ule mpango wa kwangu. Sijui umeelewa watumishi wa Bwana. Kwa ndio maana ndoa ni ya muhimu. Mtu akikwambia kwamba "Mimi bwana sasa hivi sitaki kuolewa, sitaki kuoa," hapana, sio sahihi. Kuna sehemu lazima umepungua, na ndiyo maana tunaombea watu wapate ndoa, kwa sababu mtu anapopata ndoa kuna ukamilisho ambao Mungu alikusudia. Ukiwa peke yako hauwezi ukatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Mungu tunasema kwamba kumbe ndoa ni agano. Tunaposema habari ya agano ni kitu ambacho hakibadiliki, maana yake ni makubaliano kati ya watu wawili na Mungu katikati. Ndio maana ndoa tunasema ni watu watatu, maana yake kuna mwanamke, kuna mwanaume na Mungu katikati. Sijui umenielewa? Na kwa lugha nyingine tunasema ndoa imejengwa katika uvumilivu. Ndoa imejengwa katika uaminifu. Msingi mkubwa wa ndoa ni uaminifu. Agano linaishi kwenye uaminifu, aliishi kwenye sheria wala aliishi kwenye mkataba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye ndoa kitu cha muhimu ni uaminifu, ndio msingi ambao umejengwa kwenye agano. Agano lote, ndio maana kutaka kujua Mungu ni mwaminifu, alipomwahidi baba yetu Ibrahimu kwamba lazima sisi tutakombolewa, na ndiyo maana hata wana wa Israeli walipomkosea Mungu, Mungu hakuwaacha. Kwa nini Mungu hakumuumba mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni agano. Kwa hiyo kumbe agano alibadiliki. Hata kama Mungu tungemkosea namna gani, bado angetuvumilia kwa sababu tayari ni agano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkataba, hata leo serikali ikikupa mkataba, usipokwenda sawasawa na mkataba unafanyaje? Unavunjika. Walivunjiki kirahisi. Umesikia watumishi wa Bwana? Lakini mkataba unavunjika kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe ndoa ni mpango wa nani? Wa Mungu, ulianzishwa na Mungu mwenyewe, na yeye Mungu ndiye anayeushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utofauti kati ya mahusiano ya kimapenzi na ndoa. Nani anaweza akatueleza mfano ani utofauti? Eti Mama Light. Utofauti kati ya mahusiano ya kimapenzi na ndoa, maana hapo ndio tumeshindwa kutofautisha. Kuna vitu vya mahusiano ya kimapenzi ndio tunavileta kwenye ndoa Bwana, lakini wote mumeonyesha picha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anatupa neema ya kujifunza hivi vitu, sawa, kama alivyosema mtumishi wa Bwana, kwenye ndoa kuna mahusiano, sawa. Mwingine akasema mahusiano pia ni ya kimapenzi ni hatua ya kwanza kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Wote mmeongea vitu vya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tujaribu kutofautisha kidogo hivi vitu alafu na ndoa. Ndio maana nimeviweka kwa sababu mara nyingi tunapoingia kwenye ndoa bado tunachukulia mahusiano ya kimapenzi yatokee kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mwisho wa siku yale mahusiano ya kimapenzi kwenye ndoa yakipungua, ndoa zinakufa. Si mnanielewa watumishi wa Bwana? Ninakuja kwenye mahusiano ya kimapenzi, maana yake ni hatua ya mahusiano. Ni kama unavyoona, nitolee mfano, ni kama moto wa mshumaa. Yaani huwaga kuna mwanga mkali unatokea mnapoanza kuinteract au kuwasiliana, kuna nguvu fulani ya kihisia. Kwa hiyo hutumia neno zuri, mahusiano ya kimapenzi ni hisia, hisia ambazo zinawafanya mnakuwa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ile tamaa ya kutamaniana kila mmoja uweze kumuona mwenzako, muweze kuwasiliana kwa siku, muwasiliana hata mara nne au mara tano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mimi na mke wangu tulivyofunga ndoa, mke wangu kwa kaa ofisini kidogo, message message, usipomjibu jioni ukitoka kazini ni kesi, mnaanza kusuluhisha. Sio, umenielewa?
Maana yake nini? Maana yake yale mazingira, ulikuwa wapi? Mbona nilikuwa napiga simu haupokei? Lakini siku zilipokuwa zinaenda vile vitu vikafanyaje? Unaweza ukawa bize hata saa 2 usiku, baadaye ukamtafuta, ah, vipi ulikuwa bize? Sijui mnanielewa. Nafikiri hatua mnaipitia katika maisha. Sasa kuna wengine hiyo hali iliyokuwa inawaka kipindi mna mahusiano kabla mjaingia kwenye ndoa, kila muda mnawasiliana, mkiingia kwenye ndoa unataka iendelee. So umenielewa? Wewe una define ndiyo ndoa. Ndio maana hili jambo hapa Mungu katupa siku nyingi tujifunze. Sasa vikipungua vile vi interaction, tayari unaanza kuhisi yawezekana huyu sio sahihi, yawezekana nilikosea. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna vitu umeanza, kuna watu wengine unaowapa nafasi kama uliokuwa unanipa. Maana yake inaanza kuleta tayari mapungufu fulani, lakini ni kwa sababu ya kukosa elimu sahihi. Nini maana ya ndoa? Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana ukitaka kujifunza kuna nani kanuni moja hapo tutakuja kujifunza nzuri baadaye. Kuna zamani wazazi wetu wengine walikuwa wanashiki, kwa mfano sisi tunaotokea mkoa wa Mara, ilikuwa ikifikia binti aeleweki, anamtafutia mume, wanampa mume huyu hapa, wanamkabidhi kwa mume na anaishi na mume na maisha yanakwenda, ndoa inafungwa. Bwana Yesu asifiwe, na waachane. Kwa hiyo kumbe kuna vitu tunabidi tuwe tujifunze. Maana yake sio tu kwamba wale walianza kwa hisia, lakini walijikuta na mazingira wakakabidhiwa ndoa na wakailinda ndoa. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Sasa kumbe tumejifunza hiyo maana ya mahusiano ya kimapenzi na mfano wake ndio nikakupa mfano, ni kama unavyoona mshumaa, mshumaa unavyokuwa unawaka, lakini unaweza kuzimika kwa upepo. Sijui mnanielewa? Ndio maana vile vitamanio ulipoingia kwenye ndoa vikapungua. Sio na watumishi wa Bwana. Ndio maana nimekupa mfano wa nini? Mfano wa mshumaa. Kwa ndio maana kumbe zile hisia huwa zinakuwa. Sasa watu wengine ndio maana kuta mtu anakwambia upendo ni hisia. Hapana, hisia zipo, zinaweza zikawaka leo, kesho ukaingia ndani hisia zikapotea. Unaweza ukapata mtoto. Kuna mama hapa kabla mjapata watoto na baba mko yenye yenye, Bwana Yesu asifiwe, karibu hivi. Ukishapata mtoto mapenzi yanaama. Sio, unanielewa? Zile hisia za upendo, aidha mama anahamishia kwa mtoto au baba anahamishia kwa mtoto, kwako vinapungua. Ndio maana kuta wengine wanaanza kuchukia watoto, mtoto kanichukulia upendo. Bwana Yesu asifiwe. Zile hisia, kumbe hisia zinabadilika. Tuko pamoja? Sasa sisi tumeingia kwenye ndoa, tunategemea hisia ndio zitawale ndoa, ndio makosa yanapoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja kwenye ndoa. Ndoa ni mfumo. Tunaelewa maana ya mfumo? Mfumo ni kama taasisi, maana yake ina utaratibu wake, ina sheria zake na kanuni zake. Ndiyo maana maandiko yanatuambia ndoa ni taasisi ya kwanza, ni mfumo wa kwanza ambao Mungu aliuweka duniani, na kupitia huo mfumo taasisi ikaweza kuleta familia, ikaleta jamii, ikaleta taifa na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Naelewa vizuri. Nilikuwa natamani hata niwachapishie, niwape hizi nani, kama Mungu akinipa neema kesho ndaweza kuwachapishia hizi notes pia nikawapa. Bwana Yesu asifiwe. Au nitawarushia pia, kuna nyingi nimetengeneza kwenye simu, si wote karibia mna simu za smart. Kwa hiyo kumbe tunapoongea ni mfumo, eh? Huu mfumo ni mfano wa gesi, jiko la gesi. Nimekupa mshumaa, ninakupa mfano wa jiko la gesi. Jiko la gesi lililoandaliwa mahali pazuri likawashwa, aliwezi likazimwa na upepo kama ulivyo mshumaa. Sijui unanielewa? Maana yake nini? Lina chanzo maalumu. Hata kama upepo ukipiga kinaweza likayumba kidogo, kasikia kama pa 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 pa, pa, lakini linaendelea kuwaka. Kwa sababu gani? Lina chanzo maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe ndoa, watumishi wa Bwana, ni mfumo ambao Mungu aliuweka duniani. Huo mfumo, kwa lugha nyingine, Mungu anataka utekelezwe na watu wawili ili uweze kuanzisha taasisi zingine ikiwemo familia, jamii na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na kanisa, kwa sababu pasipo ndoa hakuna kanisa. Ndio maana sisi wachungaji, ndoa kwanza, huduma baadaye. Sio, unanielewa? Mimi na mke wangu niko hapa ndoa. Ukisoma kitabu cha Timotheo anasema kama mtu asipoweza kudili na familia yake afai kuwa mchungaji. Yaani ikifika we mwenyewe familia yako imekushinda, haufai kuwa mchungaji. Sio, umenielewa? Kwa sababu gani? Kwa sababu ndicho Mungu anachotegemea kwamba ndoa ndiyo inayotoa taswira. Ukiona jamii inaharibika, maana yake shida imeanzia kwenye ndoa kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe, watumishi wa Bwana, tumeona utofauti wa hisia za kimapenzi na nini na ndoa.
Kwa mfano, mama juzi alinisimulia, alipakiwa na kijana mmoja. Huyo kijana alimpakia kwenye pikipiki akiwa anamtoa pale Kibamba. Yule kijana akaanza kumsimulia, yani wanawake hawa waeleweki. Kuna binti moja tulikuwa tuna ahadi naye za kuoana. Mara ya kwanza nilipomfuata yule binti akaniambia, nyewe wanaume hamuaminiki. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuelezana binti akakubali. Sasa tukapanga nituma hata wazee waende nyumbani kwao, lakini leo siku ya mnaita Valentine nini? Valentine Day hiyo, Bwana Yesu asifiwe, mnaita siku ya wapendanao. Nimemwambia aje tuonane nimpe zawadi, hajaja. Sasa kijana akawaza labda alipata rafiki mwingine, sijui unanielewa. Kijana akasema kuanzia leo huyo kumbe sio mwaminifu, ndio nimeachana naye. Hii pesa yangu ndio kwa napanga kwenda kutoa mahali, nitaenda kufanya biashara nyingine. Sijui umeanza kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyo mtu alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Maana yake kuna kitu alipoona kimepungua, hisia zikahama. Lakini kwenye ndoa hatufanyi mambo ya ndoa. Unakutaka wanandoa wengine eti mkigombana kidogo tu, mkikosana, mimi naondoka, mimi naondoka. Ndoa haiko hivyo. Sema watumishi wa Bwana. Ah, mimi kama ni hivyo tuachane, hamna. Hiyo sio ndoa. Ndio maana mahusiano ya kimapenzi mnaweza mkaanzisha asubuhi, jioni yakaisha, lakini ndoa haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule kijana akabadilisha mawazo. Alipobadilisha mawazo, amesema huyo, mimi sitaki tena kuoa sasa hivi. Sasa hivi nawaza hii pesa labda nikatengeneza, labda akanunue pikipiki nyingine, afanye mambo mengine. Hisia zimeisha. Mnanielewa watumishi wa Bwana? Huo nimewapa mfano na nyie hapa, hayo mambo nafikiri hata kwenye maisha yenu mnayapitia. Leo nataka niwafundishe wanangu, ni kweli tunafundishwa ndoa nyingi kwenye mitandao na watu maarufu wanajaribu kuwapa zile ndoa za kisasa, yaani yale maneno ya kuwafurahisha. Unajua kuna yale maneno kwenye mtandao, kuwasikiliza wahubiri wengi wanakuwa kama motivational speaker, wanakufurahisha furahisha, alafu wenyewe ndoa zao zinaishiaga mitini. Si wapo wengi mnawafahamu? Unakuta alikuwa anaongea naye unampa vile vitu vya kuwafurahisha furahisha, sijui mwanaume ukimuona unamtabasimia kidogo, sijui ukimuona. Sisi kule Wakuria wanaishi ni kazi kazi, lakini wana ndoa zinadumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vile ni vitu maina, yani havina maana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata zamani, leo mnapiga hata perfume, waliishi kwenye ndoa hata bila perfume hazikuwepo, lakini ndoa zilifanya. Leo unaambia inabidi wewe unajipiga ka perfume, ina maana ukiishiwa perfume ndoa inaisha. Yaani mafundisho ya kijinga. Sasa jamii na vizazi vyetu vya vijana tumekuwa wajinga, hatufikiri, tunafikiri ndio ndoa. Kwa hiyo unakuta ndio vitu tunafurahia kupiga perfume tunasema amina, tena tunamwekea amina nyingi na like nyingi, kumbe anaongea. Alafu mwisho wa siku mwenyewe hivyo vitu vinashindwa kuapply kwenye ndoa yake, unashangaa wameachana. Kampuni lazima iwe na mfumo. Kama hakuna mfumo, kampuni itaanguka. Hata wewe mama pale, mama Kadai, una shule yako. Ndio maana nikawa namwambia hapa mtumishi wa Bwana, nikamwambia ile pale na mfumo, ukileta mchezo pale unaadhibiwa kwa sababu lazima uwe na sheria kama kampuni. Kama ni kulipa ada, unalipa ada kwa wakati sahihi. Umenielewa? Maana yake bila kuwa na mfumo kampuni yako, sasa wewe wakiwa wanakuja tu pale wanasema atakulipa mwakani, maana yake utashindwa kuwalisha. Sio, umeshanielewa? Mtafunga kituo. Kumbe ndoa ni kama kampuni, ina mfumo wake, ina masharti yake, na tutakuja kujifunza kwenye Biblia, kwa sababu kuna mfano ambao Paulo alitupa mzuri, na nitakueleza kwa nini Paulo aliongelea mambo ya ndoa, aliongea kwenye muktadha upi na kwenye jamii ipi. Tusiwe tunayachukua tu yale maneno ya Paulo, tunataka tujifunze kwa nini aliongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe ndoa, watumishi wa Bwana, ni kama kampuni, ni kama mfumo, na ndio maana tunapokutana tunaoana. Waga mimi nawaambia watu kabisa, hata nimwambia mwanangu siku moja, nikamwambia wakiwepo na wazazi wake, nikamwambia sikiliza, ndoa iko hivi, ukiishafika sehemu umekutana kwenye ndoa, utamaduni wa nyumbani kwenu na wewe unatoka kwa baba yako sijui kwa wapi, uwaga unaishia hapo, mnakuja kutengeneza chotara. Maana yake watengeneza chotara, mnatengeneza utamaduni wenu mpya.